Huko ndani ya Muthurwa wa hiyo line ya reli kwenye watu wanauza hizi vitabu hizo line. Sasa hapo ndio kuna group ambayo ilimkimbiza akaingia ndani ya Muthurwa Estate akateremka akagongwa na hiyo inaitangwa double M,
Wacheni amalize.
Zile basi za double M. Sasa tunashindwa aje? Watu walikuwa na hii discussion, watu waliongeaga kwa nini hao wenye walishukiwa kumkimbiza hawajaikamatwa hadi saa hii. Sasa tulikuwa naona kwa media on Saturday wakisema hiyo kifo ya Ken Walibora familia yake inalia, maana hawajapata justice. Nafikiria ni wakati muhimu kama Kenya ama serikali ifanye inquiry ama parliament itishe inquiry, watu gani wanajua ni nini ilifanyika na ni watu gani hao wenye waliwakimbiza, maana wenye walimkimbiza wanajulikana. Kuna watu waliona pale, kuna police station mbili, kuna hiyo Muoroto police station hapo na kuna ile Muthurwa police post penye walikuwa wanakimbizana wakitoka upande ile. Sasa hii ni kifo ya profesa imepotelea tu hivi miaka 5, hakuna mtu amechukulia accountability, na wenye wanahusika kwa hiyo printing na hiyo process wanajulikana, wako na hizo printing farm bado zinaendelea. Sasa nafikiria ni uchungu sana kama sisi wananchi tutanyamazia kifo yenye watu wanaweza jitokeza waseme ilikuwa hivi na hivi mpaka haki patika. Hapa bunge watu walidiscuss sana hiyo kitu. Sasa tunafikiria ni vizuri kama bunge tusukume pia hiyo kifo ianze kuchunguzwa na tujue ni nini ilifanyika. Ule ni profesa bwana, kupoteza profesa ama daktari ina entail sana vitu mingi, ni kama mwanajeshi ama kama polisi, ina entail vitu mingi sana, si individual tu, kama ile training yenye amepewa, knowledge yenye amepewa kusaidia hii nchi. Sasa nafikiria ni jukumu yetu kama wananchi tusukume hiyo kifo ya Profesa Ken Walibora ifanyiwe inquiry. Asanteni.
Haya, one. Walisema naingia watatu.
Next question.